Na katika stori yetu namba 1 kabisa leo tunaye mwigizaji anayejulikana kwa jina la Chanuo. Chanuo, unajua amefanya vitu gani? Bwana Chanuo, moja clip ambayo imeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii akionekana yupo kwenye sini ambayo alikuwa akitoa machozi na uoga, ambapo imeibua hisia za mashabiki na kuanza kujiuliza nini shida. Lakini kwenye hii clip ambayo nitaenda kukuplay hapo baadaye utaweza kumuona Chanuo, kuna nyoka ambaye ilikuwa inabidi aweze kumshika. Sasa kwenye swala la mdudu nyoka, watu wengi wanakuwaga na uoga sana na kiumbe hiki. Yes, sasa Chanuo nikaona sio mbaya baada ya ile clip yake kuonekana akionekana na uoga mwingi sana, nikampigia simu na kumuuliza hasa ilikuwa tatizo ni nini pale na sababu zipi hasa zilizompelekea kuweza kujikaza kuweza kuimaintain ile clip na kuweza kushoot ingawa ni muoga wa nyoka. Sasa angalia hii hapa clip ambayo the way ilivyokuwa kwa hali ngumu aliyopitia Chanuo, na hapo nakuletea mazungumzo ambayo naweza kupiga naye story kuhusiana na hichi kilichoweza kutokea na kutrend kwenye jamii pia. Huyu hapa Chanuo.
Kwa ngumu sana changamoto za kazi. Kwa ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni kitu ninachokiogopa sana kwenye maisha yangu. Ni mdudu ambaye sijawahi hata siku moja kumzoea, hata nikimuona kwenye TV kiukweli. Kwa hiyo nilipofikia hiyo sini, kwa sababu sini nilikuwa nataka nishike kabisa nyoka. Kwa hiyo kwa pressure ilivyokuwa imeshuka sikuweza hata kushika nyoka, ikabidi amshike yeye. Na sini mpaka inaisha kufungua macho kwa sababu nilikuwa naogopa sana.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni uhalisia na imeniumiza sana. Ni sini yangu kubwa toka nimeanza kufanya kazi sana.
Ndio. Isha tukio gani ambalo lisha kutokea la nyoka ambalo likakuogopesha zaidi? Unapomuona nyoka unakuwa hauna amani, the way tulivyoona kwenye clip.
Mamangu alimshika kwa mkono, alikuwa hajajua sababu ya nyumba za kijijini zile.
Ndio.
Yeah, kwa mamangu kuna kipindi kuna karatasi zilikuwa zinawekwa ukutani, unajua maisha ya Tanga zinawekwa kama mtu anaweka dawa paracetamol zile.
Ndio.
Mamangu yule nyoka alikuwa yuko ndani afu kageuzia tumbo nje. Kwa hiyo alipokuwa anashika alijua ni karatasi tulikuwa tunakula tuko chini.
Bwana.
Kwa hiyo alipomshika hivyo chini yeye akamtupa katikati ya sahani. Kwa hiyo wote tukakimbia. Kwa hiyo kitu ambacho linanikumbusha vitu vingi. Nilitokea kumchukia sana, alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo sikuwahi kumpenda wala kumfuatilia. Hata nikimuona hivi naonesha kutoka nje. Hata hii sini yenyewe kupost, yani mtu anapost, kwa sababu ninavyopost hivi ninavyomuona naogopa sana. Kwa hiyo nikimwangalia najitahidi nijiangalie mwenyewe, sitaki kumzingatia yeye.
Sasa ni sababu gani? Okay. Ni sababu gani sasa zilizokufanya upate ujasiri wa kuweza kurekodi hiyo scene na kuact tu na huyo nyoka ingawa ndo sio vitu vyako kabisa na ni uoga zaidi?
Ni kazi yangu. Kwa hiyo nilipoiona ipo hapo nimeshaingia mkataba, na hata kama ningekuwa sijaingia tayari nimeshachagua kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna, ni lazima ningefanya. Kwa hiyo nilijitahidi sana kufanya, watu wote walikuwa wananipa moyo kwenye hiyo siri iliyokuwa inashutiwa, kwa sababu najua ni kitu ninachokiogopa, nilianza kulia kabla ya kushoot.
Aha. Kuna namna fulani ulimwambia director labda aitoe, labda ulikuwa unataka kama kuikataa hivi scene kutokana na uoga?
Kwa hiyo siwezi kuikataa bibi wangu. Nikiwa kazini huwa sikatai chochote kinachoandikwa na mwandishi, kwa sababu kaniamini naweza, siwezi kumwangusha. Na msanii hamna kitu ambacho hawezi. Ukishajijua wewe ni msanii, uhusika wote lazima ufanye, kitu chochote utakachoambiwa ufanye kimeandikwa kwenye story lazima ufanye. Kwa hiyo naheshimu sana hilo. Na nashukuru pia, sijakasirika, namshukuru sana mwandishi. Namshukuru sana bosi wangu aliamini naweza.
Ndio.
Na nimetendea haki, alhamdulillah, pia imepokelewa vizuri.
Watu wanasema bwana mkataba huyu ndio uliombana, bila mkataba huyu asingeweza kufanya hivi.
Bwana, sasa nimeona kweli watu wengi wanaongea hivyo, ila sio mkataba. Hata ningekuwa sina mkataba pia ningefanya. Sio hela, kwani jamani, mimi ni kazi niliyoichagua. Yeah, ilikuwa nimeenjoy tu, japo ilikuwa ni ngumu sana, siku nzima sijashoot, nilishoot sini moja tu kwa sababu ya ugumu wa hiyo siku. Wenyewe director mwenyewe hajiamini kama nitaishoot niimalize, ila Mungu alisaidia nikaishoot nikaimaliza.
Sawa, ni sini gani ambayo nyingine huenda Chanuo atajikaza kwa sababu yeye ni mwigizaji kuifanya ingawa anaiogopa, kama leo tulivyoweza kuona sini hii ya nyoka?
Mimi nimekwambia sina ugumu na sini yoyote, hata kitu ikiwa ngumu vipi kwangu, kama imeandikwa kwenye historia yangu na najua ina labda iwe inanidhalilisha, yaani labda iwe ina maudhui tofauti ambayo naona kabisa watu wangu mbele watakuja kuiangalia wakiwa wakubwa, hiyo kweli sitoifanya. Ila kama inidhalilishi, sio ya kukaa uchi, kufanya kitu chochote kibaya cha kunidhalilisha mwili wangu, siwezi kwa kufanya, zote naziweza.
Kwa mfano ikatokea sini inaibidi ung'oe meno ubakiwe na mapengo na mkataba unasema hivyo, itakuwaje sasa?
Hiyo ya kung'oa meno sasa nitaifikiria sasa, tutaongea na mwandishi kama atanunulia meno ya bandia.
Lakini kumbuka unatoa meno yako halisi pale.
Natoa. Nataka nitoe afu naitoa ya bandia. Natoa baby. Hamna kitu kigumu kwenye kazi yangu.
Haya, hongera sana Chanuo, nikushukuru sana kwa time yako mami.
Asante sana, uwe na mchana mwema tena.
Thanks so much.
Haya, sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.